Mtumishi, ikiwa umechukua dawa ambayo umeoteshwa kwamba inatibu corona ukaipeleka China na watu wakatibiwa, bahati mbaya wasifanikiwe kupona, na kama tunavyofahamu kwa China waga wakati mwingine huwa wananyonga watu, hilo wewe hujawahi kulihofia?
Aha. Yep. Aha. Mm. Hapana. Hapana, kwanza nachojua ambaye nahakikisha kabisa kile ambacho Mungu alinionyesha wakati naombea madaktari ufahamu wapate wao, Mungu akaleta kwangu, tunashirikiana na madaktari na hakuna mtu atanyongwa, kwa sababu kule China najua kabisa hata kama sina maybe ushahidi wa clip yoyote, wa Marekani wameshafanya utafiti wa chanjo, lakini bado hawajapata. Wa China wenyewe wameshainuka, wengi wamefanya utafiti na wakaenda kujaribisha, lakini ikawa bado haijapatikana, lakini hawakunyongwa. Watu wako kwenye mchakato wa kutafuta nini? Uzima. Kwa hiyo na mimi niko na, maana yake nimewaunga mkono na mimi na hii ya kwangu inafanikiwa kwa sababu inaamini zaidi, kwa sababu ya kusikia sauti ya Mungu.
Yale Wewe haujaribu, unapeleka dawa.
Mimi napeleka dawa.
Yale mamilioni ya msanii wa movie kule Jackie Chan hajakushawishi wewe kuingia kwenye maombi kwa nguvu hadi ukapata ufunuo?
Jackson. Hapana, kwa sababu mimi kwanza najua kabisa kwamba mimi nachangia kwenye jamii, huaga naombea watu wanapona na sio nalipwa, naombea tu wanapona hii wanapona hii. Kwa hiyo hii pia ni naendeleza ile ile huduma yangu. Si ndio maana nimesema gharama, labda kusema gharama ya watu kupona na nini na nini, mimi mwenyewe ni gharama labda ni ile ya kuchukua mimi kwenda sasa kule na timu yangu kuwahudumia watu.
Okay.
Ehe. Na hapo uwezi, na siwezi kuhudumia ukashangaa nikatoka. Mungu atanibariki sana tu.
Okay.
Tena kupitia wale wale wa China au wa Tanzania.
Support gani unayohitaji ili wafikie wa China sasa ukatoa hiyo huduma? Kitu gani ambacho unahitaji zaidi?
Maybe namna ambavyo kule itaruhusiwa kufanya hiyo huduma, lakini pia namna ya kuwezesha watu kwenda sasa, kwa sababu hatujawahi kusafiri namna hiyo. Kwa hiyo sasa labda tusafirishwe. Wako wa Tanzania ambao wana ndugu zao pia hapa na wako kule wamekwama, wafanya biashara, wanafunzi. Wanaweza wakafanya utaratibu wakatupeleka kule tukawahudumia ndugu zetu, alafu tukarudi. Kwa hiyo utaratibu sana sana ni wao ndio watakao sema.
Na unategemea kuondoka na watu wa huduma wangapi?
Hapa kwangu mimi 10.
10.
Yeah.
Ambao unaamini kabisa wanaweza kutoa huduma ya maelfu.
Yaani wanaweza wakanisaidia kabisa, wananitosha 10.
Kule watu ni maelfu, 10 kweli wanatosha?
Wanatosha kwa sababu hao 10, ndio maana nasema nitashirikiana na madaktari. Yaani kule tukienda hawa 10, na najua wizara inaweza nao wakatupa watu hawa watu 10, kwa sababu sisi tuko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hata wanaweza waseme hapana kwenda au kwa hiyo maana yake wao tutapata nguvu sana wizara ikisema kwamba tutapataje hii dawa na ijulikane imetoka Tanzania.
Na itakuwa ya kunywa au kuchomwa sindano?
Itakuwa ya kunywa.
Kama kikombe cha babu pale Liondo.
Hapana. Hiyo kikombe cha babu ilikuwa ni mitishamba na hii sio mitishamba, ni kitu kama chakula. Lakini pia watu wanaamini ya kwamba labda msomi tu labda au mtu fulani tu ndiye anaweza, maybe ingekuwa leo ni mtu wa China amesema kuna kitu, watu wangeweza kalipuka miona wakaamini na wakaenda kufanyia kazi haraka.
Hilo nalo ni swali. Kwa nini Mungu awaache watumishi wote wa bara la Asia, bara la Ulaya washuke Tanzania Ngaramtoni huku wakutane na nabii namba 7 na kumpa hayo maono?
Inatokea na naweza nikasema sababu ambaye naifahamu mwenyewe ya kwamba labda kwa saa ile niliposimama na kuomba sana kwa uchungu kwa ajili ya watu wanaokufa, alafu ni kwa ajili ya Watanzania ndugu zangu au ndugu zetu ambao wako mpaka kule Uchina, lakini leo wanafunzi mpaka wanataka hata watoroke, wanataka tu watoroke, hata nchi zingine zinataka watoke, watu ambao walikuwa wanafanya biashara zao, wengine biashara imesimama kwa sababu wengine hawaruhusiwi kurudi na walikuwa wameenda biashara zao kule China. Haya, wengine wako huku hawaruhusiwi kwenda kule. Kwa hiyo imeleta hali. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa uchungu, labda ndio maana Mungu akasema ngoja nilete kwako ufunuo huu wa uponyaji.
Chanzo cha kirusi alikuonyesha ni nini?
Ni mambo ya maasi.
China wameasi nini sana kule?
Ni mambo watu wengi ni tu, sio China tu, dunia nzima ipo hii kitu.
Kwa nini ianzie kule?
Labda kama wao wamezidi, lakini naona hata nchi zingine kama Kenya, kama Uganda, naona vitu vingi vinatokea. Kuna wadudu wameenda kule, kama wametokea kule kama panzi, nzige ambao wanavamia kama yani eka kwa lisaa wanamaliza eka moja. Upande huo imeharibu kama mazao.
Naweza ikaja nyingine, inaweza ikapitia kwenye mifugo. Kwa hiyo inakuja matukio matukio. Tunaona paka Amerika kule inatokea majanga ambayo maji inaweza, kuna vimbunga mara sijui Maria mara sijui nini, ambayo inakuja inaharibu maelfu kwa maelfu ya watu na makazi ya watu.
Ikiwa swali langu la mwisho kabla ya mwisho kabisa, kuna watu watasema hii ni KIKI, unataka kupanda kihuduma. Unawaambiaje wanaotutazama?
Sasa watakao nisaidia vizuri ili ieleweke kwamba sio KIKI, ni kitu ambacho tunamaanisha na ni Mungu ambaye ameweka. Na ndio maana nimejifafanusha kwamba nimefafanua kwamba mimi sio daktari, lakini nilikuwa naombea madaktari, nilikuwa naombea nchi yangu. Ndio ikapata yale maono ya kwamba labda Mungu akaona huyu mtu ana uchungu na watu wa Tanzania wenzake ambao wako kule, ambao ilikuwa mimi nimejikita kuwaombea. Ndio nikapewa mimi huo ufunuo ambayo mimi naomba iende kwa daktari ambaye yuko China au ambaye yuko Tanzania au ambaye yuko Marekani, lakini ikaja kwangu. Mungu yeye hadharau mtu. Mungu yeye anaweza kutumia chochote. Hadharau ya kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Hapana, anachoangalia ataleta, atapeleka. Lakini pia akipeleka mtakubali. Kwa sababu Mungu anatumia vitu vidogo sana kusababisha vitu vikubwa sana. Kwa hiyo inawezekana wakikubali hii ambayo inaonekana ni mtu mdogo au mtumishi, tena mlokole, tena nabii, wengine wanaweza kusema hata uongo. Na wanapo wa uongo, lakini sasa mimi Mungu amenionyesha hii, na ili kumaliza maneno yote, dawa ambaye Mungu ameachilia ufunuo huo wa hiyo dawa ambayo inatokana na maombi ikutanishwe na virus corona, ndio hapo itaishia maneno yote, kwa sababu hapo sasa watajua kwamba aha, kumbe ile dawa imekutanishwa na coronavirus, labda dawa ndio ilishindwa au corona ndio ilishindwa. Hapo ndio mtu atasema ni uongo, lakini huwezi kusema uongo. Mbona wanajaribu ya Wachina, lakini kwa sababu ni Mtanzania, tena mtu wa kule Masai wa kule, mimi mzaliwa huko Longido kabisa, Masai, lakini nafanya huduma hapa kwa sababu ni yeye, labda kwa hiyo haina maana. Lakini Marekani leo akisema hata kama ni mtoto watachukua. Akitokea Mjerumani itachukuliwa, akitokea mtu yoyote atachukuliwa, lakini kwa sababu ni Mtanzania, hata Watanzania watashangaa ndio watapinga wengi Kuliko China wenyewe, kwa sababu wao yani kuna hiyo propaganda ambayo mimi sijui kwa nini watu wanajidharau kiasi hicho.
kuliko hata China yenyewe. Okay, nabii namba malizana mimi na nabii namba 7. Nimemuuliza maswali kadhaa kwa niaba yako, lakini kama una maswali mengine pia unaweza ukaandika hapo chini, tukiona umuhimu wa kurudi kwake tena kwa ajili ya kumuuliza hayo maswali tutarejea hapa, lakini pia kwenye mitandao yake ya kijamii unaweza ukamfuata huko na kumuuliza maswali hayo. Mimi naitwa Korumba Le Babas, ambaye kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kukuwakilisha wewe unaitazama Global TV, kumuuliza maswali mtumishi nabii namba 7 ambaye yuko hapa Ngaramtoni mkoani Arusha. Kwa heri.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.